Na zaidi ya wafanyabiashara wa kike 3,600 walihudhuria mkutano wa jukwaa la biashara la CITAM almaarufu CBF lililofanyika Jumamosi katika kanisa la CITAM Karen jijini Nairobi. Wazungumzaji wakuu katika hafla hiyo walikuwa Flora Mutahi ambaye ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Melvins, Lorna Mutegi mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Sanagos Africa na askofu mkuu wa CITAM Calisto Odede, ambao waliwahimiza wafanyabiashara hao kuombea biashara zao, kufuata na kutumia kanuni za kibibilia katika biashara zao na kuendesha biashara ambayo itahudumia kizazi cha pili na cha tatu. Katika hafla hiyo, Askofu Odede alizindua programu ya mfumo wa usimamizi wa wanachama MMS ambayo inanuiwa kusaidia wanachama wa CBF kuwa na jukwaa laini la mitandao ambalo wanaweza kuuza kwa urahisi bidhaa na huduma zao mbalimbali.
But these people, see what they're doing. How are they purchasing? Where are they wasting their time? Marketing, I could never afford. When I started 27 years ago, Nation would come. "Excuse me, we've noticed you have a new brand. We want you to advertise." You look at the rates, it's not even my turnover of 3 years. So I tell them it's okay. But today you don't need Nation. You don't need whatever. Social media is free. All you have to do is take yourself to class, learn how to do these two things.
Us to be able to move from that space where we are not just enriching our employers, but where also the word can speak that the man became wealthy and prosperous, that there needs to be a kind of a transition where we begin to take the dream that God has given to us and begin to step out to implement that dream, knowing that God is the one who is leading us forward with that dream. So